Takwimu hizo zimetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi huduma za upasuaji Dr. Juliet Magandi kwenye maadhimisho ya siku ya watoto njiti duniani, ambapo amesema mashine hizo ni chache ikilinganishwa na idadi ya watoto wenye mahitaji, ambapo kwa mwaka jana na mwaka huu watoto zaidi ya 1000 walizaliwa njiti katika hospitali hiyo.
Watoto hawa ni kubwa sana kuliko uwezo wa wadi zetu kuwa accommodate wote hao. Changamoto nyingine ni kuhusu vifaa tiba. Ukweli ni kwamba vifaa tulivyonavyo ni vichache sana kutoa huduma ili kuweza kukidhi haja au mahitaji kwa watoto wote hao.
Kwa upande wake, daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Dr. Agostino Masawe amesema kuna jitihada mbalimbali zinazofanywa ili kuokoa maisha ya watoto hao, ambapo kwa mara ya kwanza wameweza kupata dawa ya kukomaza mapafu kwa watoto wanaozaliwa njiti.
Kuliko miaka iliyopita. Na bahati nzuri tumeongeza namba ya madaktari, lakini bado tuna shida kubwa ya wauguzi hawatoshi. Lakini tunaamini kabisa kwa sababu ya msukumo ulioko sasa hivi kuokoa mtoto mchanga, nafikiri serikali na mashirika mengine yataendelea kutusaidia ili watoto waweze kuishi vizuri zaidi.
Baadhi ya wazazi wa watoto njiti wamelalamikia gharama kubwa za dawa za kukomaza mapafu na kuongeza kuwa kwa sasa ni idadi ndogo ya watoto wanaoweza kupata huduma kutokana na uhaba wa vifaa tiba maalum kwa ajili ya watoto wa kundi hilo.
Wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Kuna wakati fulani wanapaliwa na chakula, nesi inabidi si kila mtu, sister mwanangu amepaliwa, sister mwanangu amepaliwa. Yaani wakiwepo tu wachache inakuwa ni ngumu. Lakini pia changamoto nyingine iliyojitokeza tulipohamishwa kutoka hili jengo kupelekwa kule kwingine, kila mtu alisikitika kwa kweli, maana kule ni pazuri, pana hewa nzuri.
Kutoka katika jengo la watoto Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.